Karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia sarufi na matumizi ya lugha. Tunaanza kwa kuangazia vipashio vya lugha. Na vipashio vya lugha ni vipengele ambavyo huungana ili kuunda lugha. Na kipashio kidogo zaidi ni sauti na kile kikubwa zaidi ni sentensi. Vipashio vya lugha kuanzia kipengele kidogo zaidi ni sauti. Sauti mbalimbali zikiungana huunda silabi. Silabi mbalimbali zikiungana huunda neno na maneno mbalimbali yakiungana huunda sentensi. Kwa hivyo tuna sauti, tuna silabi, tuna neno na kisha sentensi. Sauti ni nini? Sauti ni milio inayotokana na mgusano wa ala za matamshi wakati binadamu anapozungumza. Je, tunaposema ni milio inayotokana na mgusano wa ala za matamshi, hizi ala za matamshi ni nini? Ala za matamshi ni viungo vya mwili wa binadamu ambavyo hutumiwa kutamkia sauti kwa njia moja au nyingine. Hivi viungo ni kama vile midomo, meno, mdomo na meno, kaakaa laini, kaakaa gumu, koromeo na kadhalika. Tuna makundi mawili ya ala za matamshi, nayo ni ala songezi na ala tuli. Wakati wa kutamkia sauti, utapata kwamba baadhi ya ala au viungo husoga. Kwa mfano, tunapotamka sauti pa, midomo ambayo ndiyo ala inayotumiwa kutamkia sauti inasogasoga. Kwa hivyo tutasema hizi ala ambazo husongea sogea wakati wa kutamka sauti huitwa ala sogezi. Kwa hivyo, ala sogezi ni ala ambazo husogea sogea wakati wa kutamka sauti. Kwa hivyo tuna mfano wa midomo na kisha ulimi katika kutamka irabu. Wakati wa kutamka sauti zingine kama vile sauti ta, sauti ga, utapata kwamba sehemu inayotumika kutamkia, yaani kaakaa laini, haisogei, bali inabakia kutulia. Hizi ala ambazo hazisogei ama viungo ambavyo havisogei wakati wa kutamka sauti huitwa ala tuli. Tuna mifano kama vile ufizi, meno, kaakaa gumu, koromeo, kaakaa laini na kadhalika. Tuangazie makundi ya sauti. Tuna makundi mawili ya sauti. Tuna irabu ambayo pia hujulikana kama vokali, kisha tuna konsonanti. Konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa inayotoka mapafuni hubanwa au huzuiliwa katika ala mbalimbali za kutamkia. Na katika Kiswahili tuna konsonanti 25 ambazo ni ba, cha, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, va, wa, ya, za, ga, da na tha, nya, ng'a na kisha sha. Nazo irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haibanwi mahali popote katika ala za kutamkia. Kiswahili kina irabu tano za kimsingi ambazo ni irabu A, irabu E, irabu I, O na kisha Hu. Tathmini. Sauti za Kiswahili zinapoandikwa hufungiwa kwa kutumia alama za mshazari. Usipozifungia zitakuwa herufi tu.